Vumbua TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare.
Okay, karibuni sana, karibuni sana Wanavumbua TV. Hii ni siku nyingine tena na muda mwingine tena ambao tumeleta vitu ambavyo vinawakilishwa katika jamii, ya kwamba tumeleta mpira ambao umechezwa kati ya AZAM na Simba Sport Club katika FA, yani Federation Cup ya AZAM FC. Kombe hilo limechezwa katika uwanja wa Namungo, Nangwanda sijaona huko katika viwanja hivyo. Simba Sport Club pamoja na AZAM wameibuka na ushindi wa goli 2-1, ambapo Simba Sport Club walitanguliwa kufungwa goli la AZAM likifungwa mapema, vile vile goli la Simba Sport Club likisawazishwa na Kanuti kwa kichwa, na vile vile goli la pili la AZAM likifungwa na Dube. Okay, ni siku nyingine tena tunaleta uchambuzi wa mpira wa miguu ambao umeonekana ya kwamba Simba Sport Club leo wamecheza mpira ambao sio wa kwao, ule wa kubutua, mpira wa kupiga mpira juu au kupiga counter attack, ambao Simba sio mpira wao. Ni kweli kusema Simba walaumu sana wametokaje, lakini ndio mpira wametolewa. Lakini sasa tetesi chini ya kapeti inaonekana kwamba Simba Sport Club sasa wamjadili sana kocha kwamba kocha huwa ana mbinu gani, maana wakumbuke kwamba ligi kuu wachezaji hao wote waliochezwa leo asilimia kubwa walipigwa benchi wakati wanacheza na Namungo, kwamba akijiandaa na AZAM. Sasa inakuwaje mbinu zake kwamba amewaachia Yanga kwenye kombe la ligi kuu na huku sasa akatolewa, sababu kitendo cha kuwafanya wachezaji wapumzike siku ile ambao walikuwa wanacheza na Namungo ni kwamba alikuwa anajiandaa na kombe la AZAM. Kombe la AZAM limemshinda. Sasa wanajadili kwamba huyu kocha ni mtu wa aina gani, ni kocha wa aina gani ambaye anaitafuta kombe la shirikisho lakini kombe la ligi kuu limemshinda, baada ya kukazana kwamba angempa pressure Yanga siku ile angeshinda, labda angekuwa anasubiri labda maajabu ya Mungu kwamba inawezekana, sababu anasema kwenye maisha ni kuanzia moja hadi mwisho, usikate tamaa kwenye maisha. Si kocha wa Simba akalia kuti kavu pale, mashabiki wa Simba wanaanza kumjaji kwenye mitandao na sasa hivi wanampigia kelele kwenye komenti ya mitandao, pia viongozi wakiwa wamekaa kama vile Wydad Casablanca, japo Simba ilitolewa na Wydad Casablanca, lakini wakaamua kumfukuza yule kocha kwa sababu kuna muda kocha anafukuzwa, maana wanakuja kuona hakuna mbinu yoyote inayotumika zaidi ya wale Wydad Casablanca walivyotumia mbinu za nje ya uwanja, labda kuweza kumnunua refa ili waweze kufuzu kufika nusu fainali. Ni hatua hiyo hiyo kwamba Simba huyu kocha hawezi kujisifia kwamba timu amefikisha robo fainali, wakati ni kawaida ya Simba Sport Club kufika robo fainali. Ni maneno hayo yanaendelea kulindima kocha Robertinho akalia kuti kavu au Simba anakuja mtu mwingine. Asante sana.
Hii ni Vumbua TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare.